Mtazamaji, siku tatu za maombi ya kitaifa zilifika tamati siku ya leo, huku wito wa amani, mshikamano, umoja na undugu ukitawala ibada za leo. Kwenye mahubiri yao, viongozi wa dini waliwataka wanasiasa wakome kueneza semi za chuki, huku Wakenya wakihimizwa kushirikiana katika kukabiliana na janga la COVID-19.
Siku tatu za maombi ya kitaifa zimefikia tamati. Waumini walikusanyika katika maeneo mbalimbali ya kuabudia kwa ibada ya Jumapili iliyosadifiana na siku ya mwisho ya maombi hayo ya kitaifa.
Tunanyenyekea asubuhi ya leo katika ibada hii Bwana, ukigusa hata na mioyo yetu.
Viongozi wa dini walisifia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kutenga siku tatu za maombi ya kitaifa.
This is the right time to pray for our country. And prayer means this country recognizes God.
Hiyo picha tuliona jana ya kutafuta umoja, unyenyekevu na msamaha mbele za Mungu inaleta uponyaji kwa taifa lote.
Our prayers to be very effective, we need to be very sincere as well.
Viongozi hawa walihimiza Wakenya kujitoa mhanga kukabiliana na nyakati hizi ngumu pamoja na kuliombea taifa hili kujinasua kutoka athari za janga la korona.
People must fast and pray. No fasting and prayer, not just praying.
Urge Kenyans, especially the church people, to pray. Pray for the Kenyans, pray against this disease, pray against all the problems that are listeners, the corruption, and every other issue.
Wakati huo huo, viongozi hao wa dini waliwabeza wanasiasa wanaochochea uhasama na migawanyiko humo nchini.
All religious leaders in this country, we need to stand on our line. We need to affirm the position of the church. The church is the conscience of the society. And we must always stay alert, not to compromise our position.
Wafanye siasa ambayo ni inajenga na kuunganisha nchi. So tunaungana tukisema ya kwamba ni kuna shida ya corona wakati huu, hiyo curve inaanza kuflatten, na tunaomba tukubali Mungu aponye nchi.
We need to come together, all of us, bring back sanity into our lives and in the business world and also in the church world, and Kenya will prosper.
Badala yake viongozi hao waliwataka wanasiasa hao wahubiri amani, umoja na mshikamano wa taifa, mbali kuhimiza usalama wa nchi ili kuwezesha taifa hili kuafikia ajenda yake ya maendeleo.
Peace is of utmost importance. It is very valuable at this time and at every other time. Let us maintain peace. Let us respect each other's opinion.
Waliwataka Wakenya kutumia fursa iliyopo kufanikisha maendeleo badala ya kujitakia makuu kisiasa.
Timothy, when he speaks to you, is asking that let nobody despise your youth. So even this time, let nobody despise your youth. Let nobody misuse your youth. Let nobody misuse your energy. Kindly use your energy to build yourself up. Do positive things. Do things that tomorrow you'll be proud of.
It is a battle you are not aware. It's a battle you don't know where you're fighting. Please do not allow any politician to give you money to go and cause bloodshed or to injure anybody or to do anything. Please, youth, make yourself busy.
Jumapili ya leo ilifikisha tamati siku tatu za maombi ya kitaifa kuambatana na himizo la Rais Kenyatta kwa Wakenya kuliombea taifa hili wakati wa ibada zao. Rais Kenyatta aliandaa ibada ya maombi ya dini mbalimbali hapo jana katika ikulu ya Nairobi. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.